Sita wameanza mitihani ya kitaifa ya KCPE na KPSEA. Watahiniwa wa KCPE mwaka huu wakiwa ni wa mwisho kutahiniwa chini ya mfumo wa elimu wa 8-4-4 baada ya serikali kuanzisha mtaala wa umilisi na utendaji wa CBC. Viongozi mbalimbali wa kitaifa akiwemo Rais William Ruto wamewatakia wanafunzi heri wakati wanapoanza mitihani yao. Haya yanajiri huku mahakama ikimwachilia kwa dhamana ya pesa taslimu mwalimu wa somo la dini baada yake kukana kuchapisha habari za uongo kwamba alikuwa akiuza karatasi za mitihani ya kitaifa mitandaoni. Tazama.
Ilikuwa ni siku ya kwanza ya mitihani ya kitaifa ya gredi ya sita na darasa la nane ya mwaka 2023, shughuli ambayo ilianza asubuhi na mapema kabla hata ya jua kuchomoza. Mawaziri, makatibu katika wizara mbalimbali, viongozi wengine serikalini akiwemo Rais William Ruto wakitathmini hali shuleni na kuongoza mwanzo wa shughuli hiyo.
Heavenly Father, we want to thank you for this great morning.
Takriban wanafunzi milioni 2.6 wameandika mtihani leo, milioni 1.2 wakiwa ni watahiniwa wa KPSEA na milioni 1.4 wakiwa ni watahiniwa wa KCPE. Idadi hii ikiwa imeongezeka kwa zaidi ya wanafunzi 1,070,900 kutoka mwaka jana.
We assure you, Your Excellency, that all is moving on well. As I was here, I confirmed that each and every part of the country, Your Excellency, the exams have gone to all the schools.
We will do everything that is possible. If there is one thing that we have done is to place education as a priority. And that is why we are spending the largest budget of Kenya on our children, because you are the biggest asset that we have.
Mtihani huo wa KCPE ukiashiria mwanzo wa mwisho wa mfumo wa elimu wa 8-4-4 baada ya takriban miongo minne. Kuanzia mwaka ujao, watahiniwa watakuwa wakifanya tathmini ya umilisi na utendaji chini ya mtaala wa CBC. Baadhi ya viongozi walioshuhudia ufunguzi wa shehena za mitihani wakisisitiza umuhimu wa uadilifu wa mitihani ya kitaifa.
Let's not try to do anything that will disadvantage our children. Our children are prepared for the examination. I know our good teachers, you've done a good job. Let's co-create them in the right way. Let's not take shortcuts. Let's allow them to be the people that they can be.
And anybody who tries to bring or to mess up with the integrity of the examinations, other security agencies led by the DCI and other arms of government are on the watch out to see nobody plays any monkey business with the integrity of our examination, and our children must get what they have worked for.
Haya yakijiri, mahakama imemwachilia kwa dhamana ya pesa taslimu ya shilingi 100,000 mwalimu wa somo la dini aliyekamatwa siku ya Alhamisi kwa madai ya kusambaza karatasi za mitihani ya kitaifa. Nicholas Ngumbau alishtakiwa kwa kufungua akaunti 10 za mtandao wa WhatsApp na Telegram ambapo inadaiwa alikuwa akiuza karatasi hizo, madai ambayo alikana.
Mtazamaji, tusalie.